Sorry. Umechelewa. I have to go.
What do you mean?
Umechelewa, naondoka. I have an appointment somewhere else. I have to go.
Ndio kwanza nimefika, nimechelewa vipi?
Hello?
There is traffic. And siku zote nimezoea ukiniita, unaniita nyumbani, na shangaa leo umeniita ofisini and then unaniambia mimi ndo nimechelewa.
Umechelewa kwa sababu kuna kitu nataka tudiscuss hapa ofisini. Na sasa naondoka na mikutano somewhere else. I have to go.
You're not gonna do this. Can we talk?
We can talk as I go. Tunaweza kuongea.
Yani nimekuja kabisa nimejiandaa thinking that you want me.
Oh God, here we go. No. Sababu niliyokuitia hapa sio hiyo. Nimekuita hapa kwa kitu kingine kabisa.
Kitu kingine kama
Biashara.
mimi kuongea biashara na wewe?
Ndio maana nimekuita uje ofisini.
Acha masiara.
Ndio maana nimekuita uje ofisini.
Okay, nakusikiliza.
All right. So, umesikia fujo ambazo nimezifanya huko kuhusu TJ Records, right?
Sipendi kufuatilia so sijui.
Why?
Nakuwa napata hasira kwa nini haukunifanya kuwa mwanamke wako permanent? Usicheke, I'm serious.
I'm sorry. Okay.
Intimately, baby, is how we should connect. Better put my name
Hebu tuongee kwanza ile ambayo ni la muhimu and then hayo mengine tutayaongea. Okay? So, nataka kukupa assignment. Ukiifanya vizuri Candy, na kuahidi nitakulipa vizuri sana. Ninataka utake over social media yote kwa ajili ya TJ Records. Yaani nataka tuiteke Instagram, Facebook, you name it. Zote. And I know you can do it. Na kama kweli ukifanikiwa kufanya hivyo, nitakulipa vizuri kuliko ulivyowahi kulipa. What do you say?
Vipi nikisema kwamba I'll do it for free. Sihitaji hela zako, but nahitaji kitu, something else in return.
Sijakuelewa. What do you mean?
Yeah, ndio naweza kufanya hivyo lakini sitaki hela kutoka kwako kabisa. Nataka uniahidi kitu kimoja tu.
What is it that you want? Unataka nini, Candy?
Ni mwalimu anasema roll over, turn over,
Okay.
Will you make me happy tonight?
take a deep breath. Take 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, and relax.
Let's get out of here.
Let's go.
Unajua kila wakati huwa najiuliza, kwa nini unaendelea kuwa na Temba? He always mistreats you. Kwanza he doesn't even deserve you. Priscilla, wewe ni mwanamke who deserves to be with somebody ambaye anakuheshimu. Sio kila siku scandals. Hebu focus on yourself, achana naye.
Siwezi. Siwezi, Sean. Temba ndo mwanaume ambaye ananielewa.
Kukuelewa nini Priscilla? Hebu acha kujidanganya.
Najua huwezi kunielewa. I know. I understand. Huwezi kunielewa.
Hapo ndipo nanisikitisha sana Priscilla. Unamfanya kama Mungu wako. Na achukua hiyo nafasi kukuumiza wewe. Hebu achana naye tu, achana naye. Unamfanya Temba kuwa kama Mungu wako. Na anatumia hiyo nafasi kukuumiza wewe. Hebu achana naye bwana. Focus on your own happiness bwana. Please.
I don't know why nampenda Temba. I don't even know why namwamini. I don't know.
Unajua ataamsha ugonjwa wako wa akili tena. I'm sorry. I'm sorry.
It's okay.
Nimeshamwambia Temba. Akikufanyia chochote atadili na mimi.
What did he do? Amefanya nini?
Hapokei simu zangu na ameniblock kila sehemu.
Okay. Okay. Basi ataniambia kwa nini amekublock. Sawa? No problem.
Hello.
Halo. Naona hutaki kunielewa. Nimeshakwambia kaa mbali na mwanangu.
I think ni vyema na ni busara zaidi kutuacha tupange maisha yetu tunavyoona sisi wenyewe ni sawa. Lakini mama,
Usiniite mama.
I mean Mama Sean, hivi ni vitu vya sisi wenyewe kupanga na kuelewana. Alafu mi nafanya kazi zangu, kuna mwanaume yote ninayemtegemea.
Pesa unazopewa na wanaume wengine ndio unataka kumdanganyia mwanangu? Mwanangu hadeserve kuwa na mtu kama wewe. Hadeserve kupata mwanamke ambaye unaweza kukaa na kujenga maisha yao pamoja, lakini sio wewe.
Mi na Sean tunapendana and that's that.
Mimi ndo nimemzaa Sean. Siwezi kukaa nikamuona mwanangu anapotea kwenye penzi la udanganyifu. Tafadhali.
You know, I think it's very funny that badala ya kutulea kama watoto unatufundisha chuki. I'm sorry to say this, lakini sio kwa kukudharau, mi nahisi tu ungetafuta shughuli zaidi ya kufanya, ya kwetu asikusumbue.
Mimi ni mtu mzima. Kila kitu naweza nikakiona kwenye uso wako. Eh? Ni rahisi sana sana kukusoma.
And since unajua sana kusoma watu, just know that na wewe unasomeka tena vizuri zaidi kutokana na matendo unayoyafanya.
Nimesema kaa mbali na mwanangu. Kama unaendelea kuwa na kichwa kigumu, basi tutaona utafika wapi.
Mi nikutakia siku njema. Kwaheri.
Ehe, vipi? Namna gani?
Unajua mzee anapodhani kwamba mimi nitamwacha, never.
Hapo ndipo napoharibu na kukosea. Nimekuwa nikikuonya kila wakati, jaribu kudhibiti hasira zako, la sivyo utapoteza watu wote muhimu katika maisha yako,
Ndiyo mzee, mimi nadhibiti hasira zangu. Wewe sasa unafikiri kwamba anavyoanza kuniprovoke mimi nafanya nini?
hata kama anakuchokoza, lakini hutakiwi kumpiga na kumdhalilisha kama vile eh?
Mzee, you don't know. Unaongea hivyo tu lakini you don't know.
Unajua Zia nakupenda sana, lakini wewe ndio unayemvuruga. Nimekuwa nikikwambia kila wakati mara kadhaa kuhusu hii tabia yako. Hebu jaribu kudhibiti hasira zako, hisia zako eh? Wote sisi tuna hasira tu. Hebu fikiria kama tungekuwa na hasira kama wewe, hivi ndoa zetu zingekuwaje?
Yes, naweza nikawa na makosa, lakini si unajua situation yangu mimi na Estazia. And, lakini unajua anafanya kazi na nani? Kuna jamaa anaitwa Temba. Unamjua? Temba kwa mwanamke kama Estazia sidhani kama anaweza kamwacha hivyo, apite mbele yake hivyo, sidhani.
Unajua wivu ndio unaokusumbua na ndio huo umesababisha ukaharibu ndoa yako. Hebu badilika ndugu yangu, eh? Sababu Temba mimi namwamini sana, na pamoja na ushenzi wake wote, Temba hawezi kutembea na mwanamke ambaye anamfahamu mume wake.
Okay, sawa, nimekuelewa, lakini Estazia ni mwanamke wangu ambaye kamwe nahakikisha mpaka tone siwezi nikampa talaka,
Itabidi ufanye kazi kweli, kwa sababu Zee ni mwanamke mwenye msimamo kweli kweli.
lakini ni mwanamke wangu.
Ndio.
Najua hata mimi pia na msimamo kuhusu yeye, kwa ajili yake na msimamo pia.
Basi sawa, ni juu yako, ni juu yako.
Yeah, I take so much pride in what I do, you sideways. They was new. I told you count your blessings, a shame you didn't have to sleep. At times you're in your mind and then you quit it, not your pay. Yeah, get out of my way. So damn you won't change.
Yeah, I like that.
Hey, yeah, I'll take so much pride in what I do, you sideways.
Safi sana. Whoa.
They was never ever about the crew in my way.
Yeah.
Yeah.
Okay. All right.
Crystals on my neck, baby, on my neck. Just in case I need to take away the stress.